Mitano tena, mitano tena. Washabiki wa Yanga hawa watakuja kutuharibia, na sio magari, mpaka mapailota, mameli, mpaka ndege wasiendeshe. Ndugu mwandishi wa habari, hivi wewe mke wako wa mara kwanza kakuacha, wa pili kumewachwa, mara ya tano unaribika kichwa.
Wasiendeshe mashabiki wa Simba.
Sasa washabiki wa Simba kwenye kichwa hamna ubongo, sasa hivi kuna giza mle. Wameharibika wana Yanga. Ukienda kupanda daladala, kukuta daladala na vipicha vya Simba, ukipanda marehemu. Wameharibika kinini kisaikolojia. Yanga oye! Yanga safi. Nani kama injinia? Nani kama Mzize? Hii ndio Yanga tunaoitaka. Ndugu mwandishi wa habari, hiki kipigo akiitwa kipigo cha mchezaji, kinaitwa mdomo wa mamba ingia.
Mdomo wa mamba ingia.
Ingia.
Kwa Simba kaingia kwa mdomo wa mamba.
Yaani na bado nangepigwa mengi na bado kwa kuwa hajaanza Mzize. Huyu Mzize sasa hivi tunamwona kwa kuwa ni Mtize Tanzania tunamchukulia kawaida. Watu warefu wago wanatisha. Injinia, nakwambieni ukweli, huyu mtu asiondoke, akae hapo hapo.
Sawa, shikilia hapo hapo. Tuje kwa Pacome Peodoh Zouzoua. Goli leo na assist pia ametoa. Wengi wenu mnamtaja kwamba atakuwa mchezaji bora wa ligi msimu huu. Neno kwa Pacome Peodoh Zouzoua.
Pacome kwanza yeye waga anaga mawazo ya kufunga. Yeye waga anatengeneza. Ndio maana Pacome Zouzoua mpira wake waga anaingia kwenye fisi. Kwenye fisi mle mle na anatoka anapiga pasi. Kufunga waga ikitokea. Mfungaji waga ni Dube. Ndio maana nasemaje, huyu Pacome Zouzoua kwa sasa ule mguu wake wa kushoto ni sasa na kikosi chote cha nani cha Koro. Na huyu ndio mchezaji sasa tunaomuelewa. Watu wanamuita mzee ni mdogo. Sasa kuna mwingine anaitwa Chota Chama, kumbe kule alikuwa amebemendwa bwana.
Chama alikokuwa Simba kule.
Hey, mamake juzi katoa nani ripoti. Kumbe mtoto wake ana miaka 22, bado mtoto kabisa. Chota Chama.
Chama ana miaka 22.
Ana miaka 22. Hey, Ateba ndo ana miaka 40. Sasa mtu kama Ateba, ndugu mwandishi wa habari, alikuja anajua mpira sasa hivi kara mabaga kara mapilau kanenepa kama Paula Kajala. Kuna wachezaji mle. Yanga oye! Yanga safi. Ubingwa tunaona tunatamba nao uongo. Ule mwali tubebeba. Na kitoka hapa tunaenda wapi? Zanzibar. Alafu Singida kinachomfuata ni nini? Anapigwa chuma ngapi?
Tano.
Na Simba. Singida asipofungwa, naomba shabiki wa Simba ataponiona wanitoboe pua niweke.
Rudia kwanza. Singida asipofungwa mashabiki wa Simba afanyeje?
Narudieni tena, lazima naweka akili. Singida asipopigwa chuma tano Zanzibar, naomba shabiki wa Simba wachukue pini, wanitoboe pua, waniweke hereni, wanipake na wanja, wanikate na nani na kope, na hilo swala serikali isiingilie. Huu moto wa Yanga ni petroli, lazima atafungwa. Hiyo ni lazima.
Haya.
Serikali isiingilie.
Sawa.
Wewe dogo, huyu dogo alikuwa analia, nimemkuta na garagara mpaka kajikojorea. Dogo, kwa nini umejikojorea? Ongea ukweli.
Kakojoa huyu, kakojoa.
Sasa leo Yanga wamewafunga kwa mara ya tano mfululizo. Wewe Simba unadhani mmewashindwa kabisa Yanga?
Yaani ngoja nikwambie kitu ndugu mwandishi wa habari. Yanga hamna timu pale. Sema tu nikiri tu Yanga tuwawezi.
Hamwezi.
Ya Yanga tuwawezi. Kila siku anatufunga wao. Tuseme nikwambie kitu, wachezaji mle hamna. Yaani natakiwa Simba pale viongozi wanazingua, natakiwa pale viongozi waweke wachezaji, sio majina, sio jina la mtu.
Mbona anatajwa kina Jean Charles Ahoua, anatajwa kina
Si wao wanacheza kama ametoka guest mjomba. Wewe mtu anadondoka dondoka kila muda. Wewe Ateba, Ahoua.
Jean Charles Ahoua.
Wewe usilikuwa unaangalia mpira, umeona amefanya nini Ahoua? Sisi kwa kweli, yani ni bora hata tungekimbia kama tulivyokuwa tunakimbia. Yaani na leo bora hata tungekimbia.
Haya, wana Yanga wameharibika kisaikolojia, wajaribika. Wakitafuteni madaktari.
Mimi naongea ukweli. Kiukweli ametukosea viongozi, yani bora hata tungekimbia na leo. Kwanza mechi yenyewe ametangaza saa 8.
Yanga GSM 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 GSM.
Mechi imetangazwa saa 8. Tumekuja uwanjani watu wanatuambia nini nani? Sasa ngoja niongee basi, tulia niongee.
Haya, maliza, maliza kabisa.
Tulia niongee basi. Brother, kiukweli Simba sasa hivi waache siasa, watuletee wachezaji. Alafu vitu vingine haiwezekani utangaze mechi saa 8. Wachezaji wanacheza kila mtu anadondoka chini. Kila mtu anadondoka chini uwanjani. Unaona mwenyewe umeona brother.
Kwa wangetangaza mapema.
Wametangaza mechi saa 8 mjomba.
Shukrani sana, shukrani sana.
Shabiki wa Simba mwenye
Mwana Simba mwenye akili.
Sawa.